Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu wa elimu ya mitishamba na dua mbalimbali, leo tumekuja na somo hili, somo ambalo linatokana na Qur'ani al-Karim, somo ambalo linatokana na kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tunapokuwa tunaelezea hizi sura au hizi dua, ni katika hali ambayo ya kujitahidi katika dini, lakini isitoshe ni katika hali ambayo ya kumtaka Allah. Lengo letu kubwa zaidi kuelezea vitu vyote hivi, lengo letu ni moja. Jambo la kwanza, tupate kuwafanya watu watoke katika mfumo wa kuwategemea mashetani au majini, badala yake wamtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hatupo hapa kuelezea hivi vitu labda kutafuta jina au kutafuta maarufu au tukufu. Hapana, la hasha. Tupo hapa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu mpaka sasa nipo katika soko la tiba kwa takriban mwaka huu wa 11. Takriban mwaka huu ni mwaka wa 11, yani kwa official zaidi miaka 11 nipo katika mlango huu wa tiba. Sasa katika miaka yangu hii 11 hii nimekutana na mengi sana. Nimekutana na mengi sana. Kuna watu wanaumwa, kuna watu wanaumwa, na kuna watu wana shida, na kuna watu wana maradhi, na kuna watu mpaka wanakata tamaa kabisa kwamba Mungu hayupo, Mungu hawasaidii, Mungu anawaonea, Mungu kadha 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 kadha. Kuna watu ambao ukiambia masuala ya Allah, wana Allah atakuponya, bwana Mungu nani bwana? Hawezi kuniponya. Wapo watu wanakata tamaa kiasi hicho. Sasa katika ile hali ambayo mtu huyu amekata tamaa, basi tumuelekeze mfumo sahihi, mfumo mzuri, mfumo ambao utakuwa sio shirki, mfumo ambao utakuwa Mwenyezi Mungu anauridhia, mfumo ambao utakuwa ni mzuri. Hata mtu akikaa chini akiusikiliza atasema huu kweli mfumo mzuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunatumia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Kwa sababu tunatumia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaelezea baadhi ya sura faida zake chache chache, lakini wewe utakaa chini mwenyewe utafikiria kwa makini jinsi ninavyoelezea. Fikiria kwa makini sana, alafu kisha mwenyewe chukua hatua kwamba nilichozungumza hichi ni sahihi au sio sahihi. Kama ni sahihi kichukue, kama kwa upande wako sio sahihi basi kiache. Sawa? Lakini cha kufanya tunafanya hivi kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maisha yenyewe duniani ni machache sana haya. Maisha duniani haya ni mafupi sana. Mpaka sasa na miaka 36. Sijui kama nitafikisha 37, 40, 50, sijui. Sasa kipindi chobakisha hichi ni kipindi ambacho tunapaswa sana tuelekezane yale yalikuwa ya kheri. Baada ya miaka 4 nimalize ujana, niingie kwenye utu uzima haswa kuanzia miaka 40 kwenda mbele. Sasa tuiandae akhira yetu kabla haijatufikia kwa ghafla. Sawa eh? Tumeelewana vizuri eh? Nadhani nilivyotaja miaka 36 tu anashangaa, du, mwili wote huo? Hapana, miaka sio mwili. Mwaka wangu huu sio mwili, mwili mkubwa, lakini miaka yangu ni hiyo michache tu, 36. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu katika iman, leo nimekuja kuwaletea faida za surati Dhuha wadhuha. Sawa, faida ya surati Dhuha ambazo tunapaswa tuzifahamu, tunapaswa tutumie juhudi au tufanye juhudi kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa kuisoma mara kwa mara hii sura kwa ajili ya kuyahitaji yale ambayo tunahitaji kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii sura unaiona hapa, hii ni surati Dhuha au wadhuha, wengi wamezoea kusema wadhuha, lakini ni surati Dhuha. Sawa? Hii ni sura ya 93 katika mlongo wa sura 114. Hii ni sura nambari 93 katika kitabu cha Qur'ani tukufu. Sawa? Katika kitabu cha Qur'ani tukufu hii ni sura 93. Na hii sura ni miongoni mwa sura ambazo ziliteremka kwa ajili ya kumfariji mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Kama kitu ambacho kimeletwa kwa ajili ya kumfariji au kilikuwa kinamfariji mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliyekuwa mtume wetu Muhammad sisi kwetu ndio kiigizo chetu.
Tunapaswa sisi tumfuate yeye Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama yeye zinimfariji hizi sura au surati Dhuha ni miongoni mwa sura ambazo zinamfariji, basi tuifanye surati Dhuha iwe ni miongoni mwa sura ambazo nayo pia inatufariji sisi kipindi ambacho tunapokutwa na shida na maradhi, matatizo, dhiki na kila kitu. Sawa? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii surati Dhuha ni miongoni mwa sura ambayo ilikuwa inamfariji sana wakati alipohisi yupo katika huzuni na upweke. Sawa? Sasa leo hapa nakuletea faida za surati Dhuha, faida chache katika faida za surati Dhuha. Na faida nitazozileta hapa ni faida 10 za surati Dhuha. Kama wewe unajihisi una huzuni, labda saa nyingine wewe huzuni yako inakufanya wewe labda kwa sababu upweke wako na kadhalika matatizo yako, ukawa mtu mwenye upweke, mwenye huzuni, jitahidi kuisoma surati Dhuha kila siku mara kwa mara, jisome mara kwa mara, hiyo huzuni itakuepuka kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Faida ya kwanza ya surati Dhuha, hii sura unapoisoma mara kwa mara, unaisoma mara kwa mara, basi itakusaidia wewe kutuliza moyo wako huo wenye huzuni. Kwa nini? Kwa sababu hii sura alipokuwa anaisoma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi kile kwenye huzuni, basi ilimsaidia sana kumpa faraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama wewe unahitaji faraja kwa sababu una huzuni kubwa, unahitaji faraja, basi pendelea sana kuisoma surati Dhuha au Adhuha mara kwa mara, utaipata faraja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, kufanya hivi ni shirki? Hapana, sio shirki. Sawa? Fanya hivi upate faraja. Kama wewe ni mpweke, una huzuni, usiingie kwenye pombe, usiingie kwenye zinaa, usiingie katika vilevi, usiingie kwenye madawa ya kulevya, wala usiingie kwenye masuala ajabu ajabu. Soma surati Dhuha na kutosha wewe. Unasomaje somaje? Jitahidi asubuhi soma hata mara 10, mchana soma mara 10, usiku soma mara 10, kwa sababu ni sura fupi sana hii. Sawa? Ni sura fupi sana surati Dhuha. Sura yenyewe katika sura ambayo katika sura ambazo ni fupi, miongoni mwa sura fupi, basi surati Dhuha ni miongoni mwa sura ambazo ni fupi sana. Sawa? Ni miongoni mwa sura ambazo ni fupi sana. Hii hapa hii. Na sura yenyewe huwa inasoma vipi? Surati Dhuha inasoma hivi: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wadhuha wal layli idha saja. Ma wadda'aka rabbuka wama qala. Walal akhiratu khairun laka minal ula. Walasawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidka yatiman faawa. Wawajadaka dhallan fahada. Wawajadaka ailan faaghna. Faamma alyatima fala taqhar. Wa amma as-saila fala tanhar. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ndio mwisho wa hii surati Dhuha ambayo ni sura nambari 93 katika mlolongo wa sura 114. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili ya surati Dhuha, mwenye kuisoma surati Dhuha mara kwa mara, basi hii itamsaidia sana huyo mtu kumkumbusha neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hii sura inahimiza kukumbuka neema za Allah kwa mtu binafsi, mtu mmoja mmoja. Sawa? Lakini faida tatu ya mwenye kusoma surati Dhuha mara kwa mara au Adhuha mara kwa mara, inafufua matumaini. Kwa mtu ambaye hana matumaini, akiitumia hii surati Dhuha kuisoma, basi itafufua matumaini katika moyo wake na itamfanya huyo mtu kama nafsi yake ishakata tamaa, basi nafsi itakuwa haiwezi kukata tamaa, kwa sababu kesho daima ni bora kuliko jana. Kwa hiyo kama mtu ana maradhi kaugua sana mpaka amekata tamaa, anajua muda wote anaweza akafa, Na akifa huko anajua basi yengine atajapata adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na machafu anayofanya. Sasa mtu huyu akiisoma mara kwa mara hii sura itampa yeye matumaini kwamba kumbe ukimcha Allah, uketa istighfari, ukawa unasoma sura mara kwa mara, ukamwamini Allah, kumbe hata kwa akhira Mwenyezi Mungu akakusamehe madhambi yako yote uliyofanya, akabadili akawa ni mema. Afu isitoshe hapo hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akakufanya wewe kuwa mwema huko akhira, kawa ni bora zaidi kuliko huku duniani. Hiyo ni faida tatu ya mwenye kusoma Surat Dhuha mara kwa mara. Faida ya nne ya mtu ambaye mwenye kusoma Surat Dhuha huondoa mawazo ya upweke, hasa hasa watu ambao mioyo yao haipo kwenye utulivu na mioyo yao haina imani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi itamuondolea upweke na itamfanya moyo wake kuwa katika utulivu na imani ya kuwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba Allah siku zote hamsahau mja wake. Faida ya tano ya mwenye kusoma Surat Dhuha ni kinga dhidi ya hofu na huzuni, kwa sababu huondoa mashaka ya kwamba Allah amemuacha mja wake. Unateseka we, unasema Allah ameniacha mimi, Allah amenitupa. Hapana, ukiisoma kifahamu vizuri utajua kwamba hiyo hofu yako uliokuwa nayo ya huzuni si chochote, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukuacha maadam upo katika mstari, Allah hawezi kukuacha. Faida ya sita ya mtu ambaye mwenye kusoma hii Surati Dhuha mara kwa mara, basi hupandikiza tabia ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa, eh? Kwa sababu aya za mwisho za hii sura zinaamrisha elezea neema za Mola wako. Sawa, eh? Elezea neema za Mola wako. Wa amma bi ni'mati rabbik fahaddith. Sawa, eh? Elezea neema za Mola wako. Sasa mtu ambaye mwenye neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi zielezee neema za Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na wala usielezee neema za sheitani. Maana yake na kufundisha wewe ushukuru kila neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini faida ya saba ya mtu ambaye mwenye kusoma Surati Dhuha mara kwa mara au ya hii Surati Dhuha mara kwa mara, basi itamsaidia sana huyo mtu kufahamu kwamba kuna yatima, kuna maskini, na wanatakiwa sana watendee haki hao yatima na maskini. Yaani maana yake unatakiwa sana ufahamu kwamba unapaswa kuwasaidia watu wale ambao wasio na uwezo. Unapaswa uwatendee wema watu wasio na msaada. Unapaswa uwatendee wema watu ambao ni maskini. Kuna yatima, kuna wajane, kuna walemavu, watendee wema. Kuna watu wana mali nyingi sana kiasi ambacho akitokea mtu ambaye mwenye shida akifuata, shekhe, nisaidie kadha kadha kadha, nisaidie msingi. Mtu ana shida msingi anampa shilingi 500, shilingi 2000, tamsaidia kitu gani? Kesho je kuomba tena? Mpe kitu ambacho kitakuwa chenye kumsaidia kwa siku zote zinazokuja mbele. Mtu anapokuja washini na shida unampa shilingi 1000, 10,000. Leo shida yake kashamaliza, kesho inakuwaje? Usimsaidie mtu kumpa samaki, msaidie mtu kumpa wavu kwa ajili ya kwenda kuvua samaki, au kumpa ndoano kwa ajili ya kwenda kuvua samaki. Sawa, eh? Hii ni faida ambayo ni ya saba. Faida ya nane ya mtu mwenye kusoma Surati Dhuha mara kwa mara, inazidisha imani na subira. Sawa, eh? Kwa sababu hutufundisha kusubiri msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuamini kuwa mustakabali ni bora kabisa. Tumeona vizuri? Kwa maana subra ni kitu kizuri sana. Subra ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo mtu ambaye mwenye maradhi, mwenye matatizo, mwenye huzuni, mwenye kadha wa kadha, akisoma mara kwa mara hii sura itampa kheri sawa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na itafungua moyo wake. Huyo mtu atajiza subra sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tayari kashamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na usome hali ya kuwa nafahamu hii ina maana gani, hii ina maana gani, hii ina maana gani. Hii itakurahisisha sana kufahamu kile unachokisoma ni kina maana gani na nini ambacho Mwenyezi Mungu alichokizungumza katika hiyo sura. Faida ya tisa mwenye kusoma hii Surati Dhuha, basi faida yake ipo katika swala na dua. Inapendekezwa kusoma sura hii katika sala kwa ajili ya kupata faraja na nuru ya moyo. Kwa wale ambao wenye kuzoea kuswali qiyamul laili, sawa, zile swala za usiku, basi pendelea sana kuisoma mara kwa mara hii Surati Dhuha, ni nzuri sana katika moyo wako.
Kwa sababu ukisoma mara kwa mara itakupa faraja na nuru ya moyo. Sawa? Lakini faida ya 10 na ya mwisho tunataka tuelezee hapa ya Surati Dhuha. Mwenye kupendelea kuisoma sana hii Surati Dhuha, basi Surati Dhuha miongoni mwa faida yake ni dawa ya kisaikolojia na ni dawa ya kiroho kwa mtu ambaye mwenye dhiki, kwa mtu ambaye mwenye huzuni, kwa mtu ambaye moyo wake umekata tamaa, kwa mtu ambaye hana amani ya moyo. Pendelea kuisoma mara kwa mara, basi itasaidia sana kulegeza nafsi yako na kuondoa msongo wa mawazo. Ndugu yangu, tunaposema Qur'an ni tiba, Qur'an ni dawa, tambua kwamba ni kweli Qur'an ni tiba, Qur'an ni dawa. Isome mara kwa mara. Kwa mtu mwenye maradhi ya moyo, kwa mtu mwenye maradhi labda sengine na msongo wa mawazo, kwa mtu mwenye maradhi labda sengine na hofu, chukua maji yako ambayo masafi, tia katika glass, isomee Surati Dhuha mara 41, kisha baada ya hapo kunywa hayo maji kwa nia yako kwamba ya Rabbi, niondoshe hofu katika moyo wangu, ya Rabbi nipe subra, nipe faraja. Kunywa au mengine paka kichwani, itakusaidia sana biidhnillah. Kwa hii ni Surati Dhuha, ni nzuri sana katika tiba, ni nzuri sana katika kuleta faraja, ni nzuri sana katika mambo mengi sana. Tutumie hivi ndugu zangu kwa ajili ya kumtawakal Allah subhanahu wa ta'ala, na wala sio kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kuombe tu, ikiwa bado hujasubscribe usisahau kusubscribe, kwa sababu masomo yetu yapo mengi mazuri tunazidi kuyapost, na insha Allah tumtawakal Allah subhanahu wa ta'ala atufanye wepesi yetu na yaposti apate kuaridhia, na yetu na yaposti watu wasikize kwa makini waelewe, na insha Allah tuache kufanya kitu kwa ajili ya kuwatawakal mashaitani, bali tufanye kwa kumtawakal Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye ndo alituumba sisi na yeye ndo kila kitu kwetu sisi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.